Baba Mtakatifu, tunakushukuru tena. Asante kwa uaminifu wako na baraka zako, e Bwana. Tunapoendelea na somo hili siku ya leo linalosema uweza wa ulimi katika kujenga au kubomoa, tunatambua kabisa kwamba wewe ndio uliotupa viungo vyote katika miili yetu, na ulitupa viungo hivyo kwa makusudi, e Bwana. Kati ya viungo ulivyotupa, e Bwana, ulimi ni mmojawapo, Jehova. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, tuna shauku, e Bwana, ya kwamba ndimi zetu na vinywa vyetu vitumike katika kujenga, e Bwana, na si kubomoa. Vitumike katika kuimarisha, e Bwana mabwana, na si kudhoofisha, e Bwana, katika jina la Yesu. Neno lako linasema ulimi au kinywa cha mwenye haki ni chemchemu ya uzima, e Bwana. Tunaomba, e Bwana, ndimi zetu zikawe chemchemu ya uzima, kuponya huduma, kuponya watumishi wako, e Bwana, kuponya Mungu mtakatifu watu wako na si kuharibu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kukushukuru, amen. Ninaamini uko tayari nikuletee neno la Bwana. Kama ambavyo nimesema, tunaendelea, huenda leo nikawa namalizia somo hili ambalo tulianza wiki tatu zilizopita lenye kichwa kinachosema uwezo wa ulimi katika kujenga au kubomoa. Na maandiko tuliyokuwa tunayasimamia yanatoka katika kitabu kile cha Yakobo sura ya 3 mstari ule wa kwanza mpaka wa 12. Yakobo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Na nilikwambia kabisa kwamba lengo la somo hili ni kutufanya tujenge uwezo wa kutumia ulimi wetu kujenga na si kubomoa. Lengo la somo hili ni Mungu kukujengea uwezo ili ufike mahali uweze kujua kwamba ulimi wako, kinywa chako ni kwa ajili ya kujenga na si kubomoa. Kwa hiyo Mungu anataka tufike mahali kila unapozungumza lazima utanguliwe na swali. Kabla hujaanza kuzungumza, utanguliwe na swali kwamba je, haya maneno ninayokwenda kuongea yanakwenda kujenga au yanakwenda kubomoa? Ninaongea na mchungaji wangu, haya maneno yanajenga au yanabomoa? Ninaongea na rafiki yangu, haya maneno yanajenga au yanabomoa? Ninaongea na ndugu yangu, haya maneno yanajenga au yanabomoa? Ukishakuwa katika mtazamo wa namna hiyo, Roho Mtakatifu atakuwa na kusemesha kwamba hayo maneno unayotaka kuzungumza yanakwenda kubomoa. Utafika mahali utanyamaza kimya. Utafika mahali utanyamaza kimya. Lakini akikwambia hayo maneno yanakwenda kujenga, utapata nguvu ya kuachilia hayo maneno. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa tulifika mahali wiki iliyopita tukasema, tukawa tunajiuliza swali la msingi. Baada ya kuona mambo mengi, tukasema, je, tufanye nini sasa ili tuweze kutumia vinywa vyetu katika hali ya kujenga na wala si kubomoa? Tukafika mahali tukasema lazima tuanze na toba. Baada ya kujua ya kwamba kwa vinywa vyetu, kwa ulimi wetu tumewaharibu ndugu zetu, tumeharibu marafiki zetu, tumeharibu kazi ya Mungu, tumeharibu watumishi wa Mungu kwa sababu ya vinywa au ndimi zetu. Baada ya kugundua hivyo, tukasema jambo la kwanza ni toba. Sasa tukazungumza vizuri sana kwa habari ya toba. Nataka niendelee hapo kukivuta iko kipengele kidogo. Unapotubu, unapoamua kutubu, maana yake unatambua kwamba Mungu anao uwezo juu ya viungo vyako vyote. Unapoamua kutubu, kwa sababu umeshajua sasa ulimi wako umeleta madhara kwenye ndoa za watu, ulimi wako umeleta madhara kwenye kikundi chenu huko kanisani, kinywa chako kimeleta madhara kwa jirani yako. Umeshajua sasa. Sasa unaingia kwenye toba na kumwambia Bwana, Ninaomba unihurumie, ninaomba unisamehe. Maana yake nini unapofanya hivyo? Maana yake ni kwamba unatambua kwamba Mungu wa mbinguni anao uweza anao mamlaka juu ya viungo vyako ikiwamo ulimi. Maana yake unaomba msaada kwamba Mungu akusaidie uweze kutumia ulimi wako vizuri. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana ukisoma kwenye Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ile ya 4 mstari wa 10 mpaka wa 15, Biblia inasema namna hii. Kutoka sura ya 4 mstari wa 10 mpaka wa 15, Biblia inasema hivi: Musa akamwambia Bwana, E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako. Maana mimi si mwepesi wa kusema, na ulimi wangu ni mzito. Bwana akamwambia, angalia hayo maneno, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi, au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Akasema, E Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wako huyo utakayemtuma. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa, akasema, je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Najua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri. Pamoja na hayo, tazama, anakuja kukulaki, naye atakapokuona atafurahi moyoni mwake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa hapa tunamtazama Musa alipokuwa akijaribu kukwepa majukumu ya Mungu. Mungu anamtuma aende kwa Farao ili kumwambia Farao yale maneno ambayo ametumwa na Mungu kwamba awaachie watu wake waende wakamwabudu Bwana, waende wakamtumikie Mungu. Lakini Musa anakwepa, anasema, Bwana, ulimi wangu mimi ni mzito, ulimi wangu mimi hauwezi ukasema vizuri, nina kigugumizi. Alafu angalia hiyo statement Mungu anaosema, anamwambia ni nani aliyekiumba kinywa? Sio mimi Bwana niliyotengeneza kinywa. Ni nani anayemfanya mtu kuwa bubu na anayemfanya mtu kunena? Sio mimi Bwana. Maana yake Mungu anasema hivi, mimi nina uwezo wa kutawala kinywa chako, kukifanya kinywa chako kiongee yale ninayotaka mimi. Mimi Mungu nina uwezo huo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Musa anasema yeye sio msemaji toka zamani, si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Mungu anamuuliza, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi? Sio mimi Bwana? Anamwambia, nenda, nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha lile ambalo unapaswa kusema. Napenda huo mstari, nitakuwa pamoja na kinywa chako. Maana yake Mungu anamwambia Musa, tambua mamlaka yangu juu ya viungo vyako. Tambua kwamba mimi nina uwezo wa kukifundisha kinywa chako ili kitoe maji matamu na sio maji machungu. Nina huo uwezo. Mungu anamwambia nitakuwa pamoja na kinywa chako. Wewe jiulize, nani yuko pamoja na kinywa chako? Nani? Nani yuko pamoja na kinywa chako? Aliyepo katika kinywa chako ndiye atakayetawala ulimi wako au maneno yako. Nani yuko kwenye kinywa chako? Angalia Yakobo sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 4. Anasema tunaweka lijamu kwa au punda au farasi ili watutii. Lijamu ni kama lile gome la mti linalowekwa hapa alafu unafungwa kamba.
Alafu yule anayemwendesha ule farasi anamtawala yule farasi, anavuta hivi, farasi anakwenda kule anakotaka, anavuta hivi, anakwenda anakotaka. Anasema tunaweka lijamu kwa farasi ili watutii kuwapeleka kule tunakotaka. Anasema tazama merikebu kubwa ambavyo inaongozwa na usukani mdogo tule, dereva anaukunja ule usukani, meli inakwenda anakotaka dereva kutumia usukani mdogo sana. Maana yake ni hivi kwamba lazima awepo mtu anayeweza kutawala kinywa chako, anayeweza kutawala mdomo wako, na huyo mtu sio mtu mwingine, ni Mungu aliye hai. Lazima ujizoeze kumwambia Bwana, tawala kinywa changu, kama alivyomwambia Musa, nitakuwa pamoja na kinywa chako. Mwambie Bwana, naomba uwe na kinywa changu. Ninapoongea na rafiki yangu, naomba uwe na kinywa changu. Ninapoongea na jirani yangu, naomba uwe na kinywa changu. Ninapoongea na ndugu zangu, naomba uwe na kinywa changu, ili maneno yanayotoka yawe maneno yenye kujenga, yawe maneno yenye kuponya, yawe maneno yenye kutia moyo, yawe maneno yenye kuhuisha. Maana ulimi wa mwenye haki ni chemchem ya uzima. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ulimi wako wewe, kinywa chako wewe, nani anakitawala? Kuelekea kule anakotaka. Anayekitawala ndiyo anakielekeza kule anakotaka yeye. Fungua pamoja na mimi Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 22. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 22 mstari wa 20 mpaka wa 22. Wafalme wa Kwanza sura ya 22 na mstari ule wa 20 mpaka ule wa 22. Anasema hivi: Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramoth Gilead akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu akasema hivi. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, kwa jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia? Ondoka ukafanye hivyo. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Huyu ni mfalme Ahabu. Mfalme Ahabu alikuwa ni mfalme muovu sana, hakuijali sheria ya Bwana, alivunja maagano ya Bwana, hakutaka kusikia maneno ya manabii wa kweli wa Bwana. Yeye alikuwa anataka mambo ya uongo uongo tu. Sasa kwa sababu kila Mungu alichokuwa anamuelekeza yeye alikuwa anafanya vya kwake, Mungu akamwacha afanye vile anavyotaka. Kwa hiyo Mungu akauliza, nani ni mtume ili akamdanganye Ahabu? Maana inaonekana Ahabu hapendi mambo ya kweli, anapenda mambo ya kudanganywa danganywa. Nani ni mtume aende akamdanganya? Biblia inasema huyu akasema hivi na huyu akasema hivi. Unajua, akatoka pepo akasema mimi nitakwenda kumdanganya. Akamuuliza, utamdanganya vipi? Akasema hivi, nitakaa kwenye vinywa vya manabii wake. Nitakaa kwenye vinywa vya manabii wake. Nitakaa kwenye vinywa vya manabii wake na kusema uongo. Kwa hiyo tukishasema uongo atawasikiliza, na akishawasikiliza ataharibikiwa. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe hapo kwamba kinywa chako kinaweza kikatawaliwa na mapepo ya uongo. Shetani anatuma pepo la uongo kwenye kinywa chako. Shetani anaweza akatuma pepo la kiburi kwenye kinywa chako. Shetani anaweza akatuma pepo la uharibifu kwenye kinywa chako. Ukizungumza kwenye ndoa ya mwenzako Unashangaa unaharibu ndoa ya mwenzako. Ukizungumza na jirani yako unashangaa unampoteza jirani yako. Ukizungumza na ndugu yako unashangaa unamuua ndugu yako kwa maneno, kwa sababu shetani ameweka pepo la uongo kwenye kinywa chako, kama ambavyo alienda kuweka pepo la uongo kwa manabii wa Ahabu. Mimi nakwambia ni hatari sana. Tunaweza tukawa wote hapa kanisani, lakini kumbe kuna mwenzetu kinywa chake hakiko pamoja na Bwana. Kinywa chake kimewekwa pepo la uharibifu. Kinywa chake shetani ameweka pepo la uongo, la kuzuazua mambo tu. Kinywa chake shetani ameweka pepo la kuwakatisha wengine tamaa. Kwenye kinywa chake shetani ameweka pepo la kufitinisha wengine. Kwa hiyo mtamwangalia, mtamuona ni mwenzenu, lakini kila akinena anavunja watu moyo. Kila akinena anasukumia watu mbali. Kila akinena hawezi kujenga watu, hawezi kuimarisha watu. Unajua shetani ameweka pepo kwenye kinywa chake. Ndio maana kuwa mwangalifu sana kwamba nani aliye pamoja na kinywa chako. Ndio maana mimi na wewe tunapaswa kumlilia Bwana sana kwamba Bwana, naomba usafishe kinywa changu kwa kaa la moto. Kama kuna pepo wa kiburi ambaye amekaa kwenye kinywa changu kiasi kwamba najibishana na mume wangu vibaya, najibishana na wazazi wangu vibaya, e Bwana, hilo pepo liangamizwe kwa moto wa Roho Mtakatifu kama ulivyomtakasa Isaya. Oh Bwana, nitakase na mimi. Ondoa hilo pepo la kiburi lilokaa kwenye kinywa changu. Ondoa hilo pepo la uongo lilokaa kwenye kinywa changu. Ondoa pepo linalofitini wengine kwenye kinywa changu. Ondoa pepo linalowakatisha wengine tamaa kwenye kinywa changu. Unaweza ukajiona ni mtu wa kawaida, lakini shetani ameachilia pepo. Ndio maana kwenye Mithali sura ile ya 29 mstari wa 12 anasema, mwenye kutawala akisikiliza uongo, basi watumishi wake wote watakuwa waovu. Mwenye kutawala, awe ni mchungaji, awe ni askofu, awe ni rais, awe ni waziri, mwenye kutawala akisikiliza uongo, watumishi wake wote watakuwa waovu. Maana watampelekea mambo ya uongo, kwa sababu wanajua kiongozi wetu ni mtu wa kusikia sikia mambo ya uongo, na ndiyo anayafanyia kazi hayo. Umeona? Kwa hiyo wakishajua hivyo, anasema wale wafanyakazi wake wote watakuwa waovu. Manake watakuwa na kazi ya kupeleka taarifa za uongo kwa bosi wao ili wapate kibali. Ndio maana Mungu akikuangalia wewe kama kiongozi, hutaki kuifuata sheria ya Bwana. Unajua Mungu anatoka anakaa pembeni namna hii. Mungu akishakaa pembeni namna hii, shetani anatuma roho wa uongo kwa watu walio karibu na wewe ili wakupe mambo ambayo wewe unayataka kusikia. Maana ukipewa ya Bwana hutaki kusikia. Kwa hiyo Mungu anakaa pembeni. Mungu akikaa pembeni, shetani anaweka pepo la uongo kwa watu wako. Tamani sana mtu wa Mungu, kinywa chako kitawaliwe na Bwana, na wala kinywa chako kisitawaliwe na mapepo. Kinywa chako kitawaliwe na Mungu aliye hai. Mungu akifundishe kinywa chako, mwambie Bwana, umenikabidhi kundi hili la kwaya, mimi kama kiongozi ninaomba kinywa changu kitawaliwe na nguvu zako, maana hii ni kazi yako. Oh Bwana, umeniweka mimi kama mchungaji, ninaomba kinywa changu kitawaliwe na wewe Bwana. Umeniweka mimi kama kiongozi wa vijana, ninaomba kinywa changu kitawaliwe na wewe e Bwana, na kinywa changu kiwe e Bwana mabwana kinatoa maji yaliyo hai kwa ajili ya kuimarisha wengine, kwa ajili ya kuimarisha taifa letu. Kwa sababu nilikwambia ndoa nyingi sana zimeharibika kwa sababu ya vinywa vyetu. Mahusiano mengi yameharibika kwa sababu ya vinywa vyetu. Huduma nyingi sana zimeharibika kwa sababu ya vinywa vyetu. Shetani anajua na anawatuma watumishi wake kukaa kwenye vinywa vyetu. Uweza wa ulimi katika kujenga au kubomoa. Ulimi wako ukitawaliwa na Bwana, utaimarisha wenzako, utaimarisha ndoa yako, utaimarisha ofisi yenu, utaimarisha taifa lako. Lakini ulimi wako ukitawaliwa na shetani au mapepo, mimi nakwambia utavuruga ndoa za watu, utavuruga mahusiano na rafiki yako, utaharibu vikundi mbalimbali, utaharibu Kwa sababu aliyekaa kwenye ulimi wako ndiye atakayekuongoza kule unakokwenda. Nilikwambia ukitaka kujua afya au uhai wa kiroho wa mtu unaangalia kwenye kinywa. Ukitaka kujua uzima, daktari akitaka kujua magonjwa ya mtu amefanya anapiga tochi kule, anasema wewe una homa. Ulimi ndio unatoa dalili zote, dalili zote. Kwa hiyo ukimsikia mtu anavyoongea, unajua huyu ni mgonjwa wa kiroho, huyu ni mgonjwa, na ulimi wake hauwezi kutoa maji matamu. Huyu ulimi wake utakuwa unatoa maji machungu tu. Huyu ulimi wake utakuwa unatoa sumu tu. Huyu ulimi wake utakuwa unaachilia mauti, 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 mauti. Kwa sababu dalili zote zinaonekana kwenye kinywa, kwenye ulimi. Sasa jambo la pili tulikuwa tunasema, jambo la kwanza tukasema nifanye nini ili ulimi wangu? Jambo la kwanza tukasema ni toba. Sasa jambo la pili, kabidhi moyo wako kwa Bwana. Kabidhi moyo wako kwa Bwana. Ile Mathayo sura ya 12, Mathayo sura ya 12 mstari wa 33 mpaka ule wa 37. Mstari wa 33 unasema hivi: ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, na ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya, kwa maana kwa matunda yake mti utatambulikana. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu hunena ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Basi nawaambia, kila neno lisilo na maana watakalolinena wanadamu, watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, kama tunataka kudhibiti vinywa vyetu au ndimi zetu, lazima turudi katika mioyo yetu. Mioyo yetu, namna tunavyowaza, namna tunavyotafsiri mambo, namna tunavyoelewa mambo huku kwenye mioyo yetu, kwa sababu tatizo la ulimi ni tatizo la moyo. Tatizo la ulimi ni tatizo la moyo. Ulimi ni mtumishi wa moyo. Hali yako ya moyo ndiyo inaamua ulimi uongee nini. Hali yako ya moyo ndiyo inaongea ulimi uongee nini. Anasema kwamba mtu yale ya ujazayo mtu moyoni mwake ndiyo ambayo kinywa kinanena, ndiyo yale yanamtoka yaliyoko moyoni. Anasema mtu mwema katika akiba njema ya moyoni mwake anatoa yaliyo mema. Mtu muovu katika akiba mbovu ya moyo wake anatoa yaliyo maovu. Kwa hiyo ukimuona mtu ananena mabaya, ananena chuki, ujue hiyo chuki iko ndani ya moyo wake. Huwezi ukanena chuki kama hiyo chuki haiko moyoni. Huwezi ukanena uharibifu kama huo uharibifu hauko moyoni. Huwezi ukanena hasira kama hiyo hasira haiko moyoni. Huwezi ukatamka ubaya kama huo ubaya hauko moyoni, haiwezekani. Na huwezi ukatamka upendo kama huo upendo hauko moyoni. Huwezi ukatamka msamaha kama huo msamaha hauko moyoni. Huwezi ukatamka mambo mema kama hayako moyoni. Ndio maana nakwambia hivi, unataka kutawala kinywa chako, lazima ujue kwanza kumpa Mungu atawale moyo wako. Ndio maana anasema kwenye Mithali, mwanangu nipe moyo wako, mwanangu nipe moyo wako, kwa sababu moyo huwa mdanganyifu. Biblia inasema una ugonjwa wa kufisha, una ugonjwa wa kufisha. Nani awezaye kujua moyo? Ni Mungu mwenyewe aliye hai. Oh, mchana wa leo mwambie Bwana tawala moyo wangu, mwambie Bwana tawala mawazo ya moyo wangu, mwambie Bwana nisaidie, ninakupa moyo wangu e Bwana, ili yote yanayotoka kwenye kinywa changu yawe yamepata neema machoni pako. Glory be to God.
Ndiyo maana kwenye Mithali sura ya 15 mstari wa 28 anasema moyo wa mwenye haki hufikiri jinsi atakavyojibu. Kama mtu ni mwenye haki, moyo wake ni safi, hajibujibu tu kwa sababu anataka kujibu, hapana. Hamjibu mme wake tu ovyo ovyo, hapana. Hamjibu tu mchungaji wake ovyo ovyo, hapana. Hamjibu tu rafiki yake ovyo ovyo. Anasema moyo wa mwenye haki unafikiri jinsi atakavyojibu. Bwana asifiwe sana. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Anasema moyo wa mwenye haki hufikiri jinsi atakavyojibu, bali kinywa cha wasio haki humwaga mabaya. Kinywa cha wasio haki kinamwaga mabaya. Mithali sura ya 16 mstari wa 23 anasema moyo wake mwenye hekima hufundisha kinywa chake, huzidisha elimu ya midomo yake. Maana ukitaka kuiona hekima ya mtu utaiona kwenye midomo yake, utajua kwamba huyu mtu hana hekima, kwa sababu wanasema moyo wa mtu mwenye hekima inafundisha kinywa chake namna atakavyozungumza, namna atakavyojibu, namna atakavyosema. Hekima inafundisha kinywa chake. Unapokosa hekima, kinywa chako kinamwaga tu, kinamwaga tu, kinamwaga. Kimekosa elimu, kimekosa mafundisho, kimekosa maelekezo, kwa sababu moyo wako hauna hekima ya Mungu. Na Biblia iko wazi, Mungu ndiyo hekima yetu, amefanyika hekima kwa ajili yetu, Biblia inasema. Kwa hiyo unapompa Mungu kutawala moyo wako, Mungu anakupa hekima. Mungu akikupa hekima, hekima inakufundisha kinywa chako na ulimi wako namna ya kuzungumza na mkeo. Hekima inakufundisha kinywa chako namna ya kuzungumza na watoto wako. Hekima inakufundisha kinywa chako namna ya kuzungumza na Wakristo wenzako. Utajiuliza, hivi haya ninayoongea na watia wenzangu moyo na wavunja wenzangu moyo? Hekima inakufundisha usizungumze hayo mambo, utawakatisha wenzako tamaa. Unanyamaza, unatafuta maneno ya kuwatia nguvu wenzako ili waweze kuendelea mbele. Bwana asifiwe sana. Mathayo ile sura ya anasema kwenye Mathayo pale anasema vitokavyo kinywani vyatoka huku moyoni. Kimtokacho mtu ni kile kilichoujaza moyo wake. Na sehemu nyingine kwenye Mathayo anasema kwamba vimtokavyo mtu ndivyo vinavyomtia unajisi. Matukano, maneno ya chuki, maneno ya lawama, maneno ya dharau, yaani yakiwa yanakutoka wewe, huna muda mrefu utakufa kiroho tu, huwezi kuwa salama. Huwezi kuwa salama kwa sababu hakuna kinachokujenga. Kila kinachotoka ni lawama, kila kinachotoka ni chuki, kila kinachotoka ni malalamiko, kila kinachotoka ni fitina, kila kinachotoka. Biblia inasema kimtokacho mtu ndicho kinachomtia unajisi. Hayo yanayokutoka hayo, hata kama unalaumu wenzio, hata kama unawasema wenzio, hayo yanakunajisi wewe, hutakaa salama, huwezi kuwa vizuri kiroho. Ndio maana uangalie wana wa Israeli waliponungunika, walimnungunikia Musa na Mungu, lakini nani aliyoharibika? Wao ndio waliharibika maisha yao, hawakuweza kufika Kanaani. Walimnungunikia Musa na Mungu. Biblia inasema wazi kabisa, wewe unamnungunikia nani? Wewe unamlaumu nani? Wewe unamsema nani? Hayo yote hayo yana najis moyo wako na maisha yako, huwezi kuwa salama. Ndugu zangu, suluhu ya tatizo la ndimi zetu ni kubadilisha moyo na sio kubadilisha maneno. Kubadilisha moyo, kwa sababu kinywa hicho hicho kimesengenya mtu, kinywa hicho hicho kikija kusema Bwana asifiwe, yule yule uliyemsengenya. Hapo umebadilisha maneno, hujabadilisha moyo. Umebadilisha maneno, sio moyo. Lakini unachotakiwa ni kubadilisha moyo. Moyo usio na upendo hauwezi kuzalisha maneno yenye upendo. Moyo usio na rehema hauwezi kutoa maneno yenye rehema. Ndugu zangu, Bwana ametupa ahadi ya kutuondolea moyo wa jiwe na kutupa moyo wa nyama. Kasome kule kwenye Ezekiel 11 mstari wa 19 mpaka wa 20. Mungu amesema atatupa moyo wa nyama. Mwambie Bwana, nipe moyo wa nyama. Moyo wa nyama ni moyo wenye kumpenda Bwana. Moyo wa nyama ni moyo wenye toba. Moyo wa nyama ni moyo wenye kufuata maagano na sheria ya Bwana. Ni moyo wa nyama. Angalia Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30 na mstari ule wa 6, anasema namna hii. Anasema Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Mungu ataufanyia moyo wako tohara ili uweze kumpenda Mungu. Ukimpenda Mungu, kinywa chako saa ngapi kitajaa malalamiko? Saa ngapi kinywa chako kitajaa manunguniko? Saa ngapi kinywa chako kitajaa maneno machafu na kiburi? Anasema atafanya tohara kwenye mioyo yetu. Ni jukumu lako kumkumbusha Bwana na kumwambia Bwana, ninaomba ufanye tohara moyo wangu ili nikupende wewe, ili niweze kuwa hai. Usiponifanyia tohara kinywa changu, moyo wangu, kinywa changu kitanena mabaya, kwa sababu kinywa ni mtumishi wa moyo. Nini kipo kule kwenye moyo wako? Kama moyo umefanyiwa tohara, unawekewa hali ya kumpenda Mungu. Maana yake ulimi unapotaka kunena, moyo unatoa neno ambalo litampa Mungu heshima, neno ambalo litajenga na kuponya. Ukiona kinywa kinasema mimi sisamei mtu mpaka niende kaburini, cheki mara mbili mbili, cheki mara mbili mbili, huo moyo haujatahiriwa. Mkristo mwenzako uko naye kanisani, unasema sitamsamehe mpaka niende kaburini. Nasema hivi, huo moyo haujatahiriwa. Huo moyo haujatahiriwa. Ndio maana Daudi alijua tatizo la moyo linavyosumbua, akamlilia Mungu akamwambia, "E Bwana, niumbie moyo safi." Zaburi ya 51 mstari wa 10, niumbie moyo safi e Bwana. Analia, niumbie moyo safi. Naomba hayo yawe maombi yetu mchana wa leo, kwamba Bwana niumbie moyo safi, maana kinywa changu kinanena yale yaliyojaa kwenye moyo wangu. Kama moyo wangu una uchungu, kama moyo wangu una manunguniko, kama moyo wangu Bwana hauwezi kusamehe, kinywa changu lazima kitamke. Daudi anasema, e Bwana, niumbie moyo safi mimi, ili niweze kutamka maneno yenye uzima kwa mke wangu, ili niweze kutamka maneno yenye kujenga kwa ndugu zangu, ili niweze kutamka maneno yenye kuleta faraja na uponyaji. Ndiyo maana katika Mithali sura ya 16 mstari wa 23 anasema moyo wake mwenye hekima, moyo uliotahiriwa, moyo unaomtii Mungu unakifundisha kinywa, mdomo au ulimi. Unajawa maarifa ya Mungu. Kwenye ile Wakolosai 4 mstari wa 5 mpaka wa 6, watu hao wanaambiwa maneno ya kinywa chenu yakolee munyu, yawe yenye neema, ya kuwafaa wengine, ya kuwajenga na sio kuwaharibu. Tazama majibu yako kwa mmeo, tazama majibu yako kwa mkeo, kwa marafiki zako, kwa ndugu zako, yamekolea munyu. Hayo maneno yamekolea munyu. Hayo maneno kweli yana neema, yanaweza kumjenga mtu. Anasema kwenye Mithali 16 mstari wa 24, maneno yapendezayo ni kama sega la asali, ni tamu nafsini, ni afya mifupani. Maneno yapendezayo yanaleta afya. Daudi akawa analia mahali fulani kwenye Zaburi, anasema Bwana, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Daudi alijua connection ya moyo Na kinywa. Anasema mawazo ya moyo wangu, e Bwana, na maneno ya kinywa changu yapate kibali, yapate kibali. Kama hayajapata kibali, Bwana, yasitoke, yasitoke. Maana yakitoka yatawaua wengine na siko tayari. Haya yalikuwa maombi ya Daudi. Na mimi nakwambia, mtu yoyote mnyenyekevu, mtu yoyote anamcha Bwana, haya yatakuwa maombi yake usiku na mchana, kwamba Bwana, mawazo ya moyo wangu, ninawaza nini kwa ajili ya ndugu yangu, ninawaza nini kwa ajili ya mume wangu, ninawaza nini kwa ajili ya huduma ulioiweka katikati yetu, ninawaza. Anasema mawazo ya moyo wangu na maneno yangu juu ya huduma yetu, oh, yapate kibali mbele zako. Mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu juu ya utumishi wetu yapate kibali mbele zako, e Bwana. Mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu juu ya ndoa yangu yapate kibali. Kama hayajapata kibali, yasitoke. Mtu mnyenyekevu, hayo yatakuwa maombi yake, na atakuwa mwangalifu kweli. Kila akitaka kuzungumza, pia Roho Mtakatifu, haya ninayoyazungumza yamepata kibali, hayajapata kibali, sina sababu ya kuzungumza, sina sababu ya kuzungumza. Hata kama umekasirishwa vipi, hata kama umeumizwa vipi, lakini Roho Mtakatifu lazima akuchagulie maneno, kwa sababu hasira yako haitendi haki ya Mungu. Hasira yako haitendi haki ya Mungu. Saa ya hasira, shetani ndio anakaa kwenye kinywa chako kuzungumza mambo ya kubomoa, mambo ya kuharibu, mambo ya kuharibu, mambo ya kuharibu. Lakini muulize Bwana, mwambie Bwana, nimeumia moyoni, lakini ponya moyo wangu, kwa sababu kama moyo haujapona, ulimi utatamka mambo magumu dhidi ya mume wangu, ulimi utatamka mambo magumu dhidi ya kiongozi wangu. Naomba ponya moyo wangu, e Bwana, ponya moyo wangu. Tafuta kwanza uponyaji wa moyo, maana kuna connection kati ya moyo na ulimi. Ndio maana saa umekasirika sio saa ya kuongea mpaka umerudi kwa Roho Mtakatifu na kumwambia Roho Mtakatifu, mwalimu wangu ameniumiza sana, mchungaji wangu ameniumiza sana, mama yangu ameniumiza sana. Kabla sijazungumza, naomba uponye moyo wangu, ili yatakayotoka kwenye moyo wangu yaweze kwenda kujenga na si kuharibu, yaweze kutoka kama chemchemu ya uzima, lakini sio kama sumu. Unajua ni practical. Wewe na Roho Mtakatifu, mtumie Roho Mtakatifu, usimwache. Utashangaa anaponya moyo wako, anaweka hali ya msamaha, anaweka hiyo hali, alafu unakwenda unaongea na ndugu yako, unamwambia hivi, ndugu yangu, mbona ulizungumza maneno magumu sana kwangu? Yale maneno yako yaliniumiza sana, lakini nashukuru Mungu kwamba moyo wangu umepona, moyo wangu umepona. Naomba tuendelee mbele, ila nataka ujue hukufanya sawa. Huyo ndio Mkristo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja? Yes. Jambo la tatu, tunapotafuta namna ya kudhibiti vinywa vyetu au ndimi zetu. Jambo la tatu, lazima ujifunze kuchagua maneno. Lazima ujifunze kuchagua maneno. Angalia kwenye kile kitabu cha Mithali, Mithali sura ile ya 15. Mithali sura ile ya 15 na mstari wa kwanza mpaka wa pili. Anasema namna hii: jawabu la upole hugeuza hasira. Jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Ulimi wa mwenye hekima hutamka maarifa vizuri, bali vinywa vya wapumbavu humwaga upumbavu. Bwana asifiwe sana. Ili ulimi wako na wa kwangu uweze kujenga, ni lazima ujifunze kuchagua maneno. Lazima. Kuna maneno utaongea na mtu mwingine lakini sio mume wako. Kuna maneno utaongea na mtu mwingine lakini sio mchungaji wako. Kuna maneno utaongea na rafiki yako lakini sio. Lazima ujifunze kuchagua maneno. Kama huwezi kuchagua maneno ni hatari sana. Nataka nikwambie ni hatari sana. Ni wakati gani unaongea maneno gani Na unaongea na nani? Sawa sawa? Wakati gani unaongea na nani na unaongea vitu gani? Hapa tunaona mambo mawili. Anasema la kwanza, kuna jawabu la upole, maneno ambayo yanatoka kama jawabu la upole. Lakini la pili, kuna neno liumizalo. Mambo mawili, jawabu la upole na neno liumizalo. Na kila moja kati ya haya lina matokeo yake, lina matokeo yake. Anasema jawabu la upole au neno la upole linageuza hasira. Hayo ndio matokeo yake. Mme wako amepanda na maneno, ukaambia mme wangu, basi nisamehe, naomba tukae tuzungumze. Biblia inasema hivi, neno la upole, jawabu la upole linageuza hasira. Huyo mtu hawezi kupanda tena na hasira zake, lazima ashuke. Mchungaji wako, sijui kiongozi wako amepanda na mahasira huko, ukarudi pale na neno la upole namna hii, linageuza hasira. Lakini anasema neno liumizalo, neno liumizalo lina matokeo yake. Matokeo yake ni kuchochea ghadhabu, kuchochea hasira. Ukipeleka neno lolote linaloumiza kwa mtu, matokeo tarajia kwamba hasira itachochewa, ghadhabu itachochewa. Kwa hiyo kutakuwa na ugomvi, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye kikundi, iwe ni mahali popote pale. Ndio maana wabunge kwenye sheria zao zile wako vizuri sana, wanajua kutumia, wanasema lugha ya kibunge, hutakiwi kutumia lugha yenye kuudhi. Hutakiwi kutumia lugha yenye kuudhi. Ndio maana mbunge hata akijua mbunge mwenzake amekosea au kasema vibaya, atasimama atasema, Mheshimiwa Spika, pamoja na maneno mazuri ya mbunge mwenzangu Vivian Patson Mambeta, napenda tu kumwambia kwamba hiki. Anaongea lugha ya kutokumuudhi Vivian, kumuonyesha kwamba yeye hajui, yeye hafai, yeye ni mjinga. Lakini anapitisha ujumbe kwa maneno yenye staha. Kwa hiyo Vivian atajua tu kwamba hapa nimeambiwa kwamba nilichosema hakijakaa vizuri, lakini katika namna ambavyo ametunziwa heshima yake. Lakini angesema tu, wewe mbunge Vivian ni mwongo, wewe ni mchonganishi, wewe ni nini, unajua anachochea hasira ya Vivian kule. Vivian na yeye kama mbunge akisimama namna hii, oh, hakamatiki, hasira itawaka ndani yake. Ndio maana anasema hivi, neno liumizalo linachochea ghadhabu. Usiseme neno liumizalo. Jiulize wewe mwenyewe, mara ngapi kwenye ndoa yako umesema neno liumizalo kwa mume wako? Ni mara ngapi umesema neno liumizalo kwa mkeo? Ni mara ngapi umesema neno liumizalo kwa rafiki yako? Ni mara ngapi umesema neno liumizalo kwa kiongozi wako? Neno liumizalo, Biblia inasema linazalisha ghadhabu, linazalisha kutokuelewana, linazalisha ugomvi. Usiruhusu kinywa chako kutoa neno litakalomuumiza mmeo. Usiruhusu kinywa chako kutoa neno litakalomuumiza ndugu yako, kwa sababu litaleta hasira, litaleta ghadhabu, litaleta ugomvi. Maneno maovu, wanasema hasira na ghadhabu na matukano yasitoke vinywani mwenu. Mungu anajua, ndugu zangu, anajua. Ndio maana ametuwekea kanuni kwamba neno likitoka hapo, neno liumizalo linaenda kuleta ghadhabu, watu watagombana. Anasema hayo mambo yasitoke kwenye vinywa vyenu. Kwa hiyo lazima ufike mahali ujue kuchagua maneno, hata kama umeumizwa, jikaze, chagua maneno. Labda nikuonyeshe mfano, ngoja nikuonyeshe mfano, nikufundishe kwa mifano. Angalia kwenye kitabu cha Samueli wa pili. Samueli wa pili. Yaani usiponielewa hapa basi, namuomba Roho Mtakatifu afungue fahamu zetu ili tuweze kuelewa mambo haya. Samueli wa pili sura ile ya 16. Sura ya 16 kuanzia ule mstari wa 10 mpaka ule wa 12. Mstari wa 10 mpaka wa 12 anasema namna hii. Mfalme akasema, nina nini na ninyi, Enyi wana wa Seruya? Kwa sababu yeye analaani na kwa sababu Bwana amemwambia mlaani Daudi. Basi ni nani atakayesema mbona umetenda haya? Daudi akamwambia Abishai na watumishi wake wote, angalieni, huyu mwanangu aliyetoka viunoni mwangu anautafuta uhai wangu, si zaidi Mbenyamini huyu? Sasa mwacheni alaani, kwa sababu Bwana ndiye aliyemwagiza. Labda Bwana atayaangalia mabaya yaliyonipata, naye Bwana atanilipa mema kwa sababu ya kunilaani kwake leo. Bwana asifiwe sana. Sasa ukianza kutoka ule mstari wa tano, utamkuta mtu anaitwa Shimei. Shimei alikuwa anamtukana Daudi, anamwambia angalia wewe, mpuuzi sana wewe, mikono yako imemwaga damu, hivyo hivyo, yaani anamlaani, anamtusi hivyo. Watumishi wake akamwambia mfalme, hebu turuhusu twende tukamuue huyu mbwa mfu huyu. Kwa nini anazungumza maneno yenye kukuharibu wewe? Kwa nini anazungumza maneno mabaya namna hii? Daudi, unajua yale yalikuwa ni maneno yaumizayo. Na Biblia inasema neno liumizalo linachochea ghadhabu. Umeona? Neno liumizalo linachochea ghadhabu. Daudi alijua mambo haya, akakaza moyo wake namna hii, akawaambia watumishi wake, msimguse. Nani ajuae? Nani ajuae? Huenda ametumwa na Bwana aje kunilaani mimi, Na huenda Mungu atanilipa mema kutokana na hii laana anayonitupia mimi. Muacheni, msimguse. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie hivi, wewe unayotupiwa maneno yenye kuumiza, fuata mfano wa Daudi. Biblia inasema neno liumizalo linachochea ghadhabu. Daudi alijua kwamba hili neno limeletwa kwangu linaniumiza ili linichochee ghadhabu. Hakukubali ghadhabu ichochewe, akaamua kutawala moyo wake. Hata watumishi wake walivyomwambia twende tukampige, ghadhabu inachochewa, Daudi alisema hapana. Huu ni muda wa kutuliza ghadhabu. Nataka nikwambie hivi, rafiki zako wanaweza